Bwana, karibu tena katika upande wa Star Wako Kitani Kwako, na leo niko katika mitaa fulani ndani ya mji wa Makambako. Nimekuja kwa ajili ya kukurejeshea au kukukusanyia yale yote ambayo yanajiri katika upande wa burudani, hususani mastaa wetu ambao wanaendelea kufanya vizuri na kuwakilisha mkoa wetu wa Njombe kwa ujumla. Na huyu leo ni mmoja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa sanaa, hususan muziki wa kizazi kipya, na amekuwa nyota ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli. Na leo nimeona tu kwamba nimtafute kwa kulingana na kwamba anapatikana mitaa hii hapa, tumeona tupige kambi hapa kama Star Wako Kitani Kwako, nikiwa na Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba nakurejeshea yale yote ambayo yanajiri katika upande wa sanaa yake. Lakini kubwa zaidi tuangalie kwanza wadhamini ambao wanatupa shavu katika upande wa kutuwezesha sisi na kutupa basi tuvimbe kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja katika upande wa burudani kama hizi. Lakini wa kwanza nikianza naye ni hawa Tawiko. Wanapatikana pale jijini Dodoma, wakali wa kutengeneza mvinyo wanakwenda kwa jina la Homolo Wine. Bwana, washikaji wako poa sana. Of course wanafanya vizuri na wanaendelea kutupa shavu na kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko bomba zaidi. Na wanapatikana kwa nambari ya simu 0711 86 65 50. Utakutana na mtu anakwenda kwa jina la Innocent, yeye ndo wakala mkuu ambaye anapatikana hapo Njombe mjini, naye atakurejeshea tu package zote kubwa na zakati zote huwa zinapatikana. Lakini kudokeze tu kwamba package kubwa inapatikana dazeni yake ni shilingi 55,000, wakati package ndogo ni shilingi 42,000. Lakini wa pili bwana anakwenda kwa jina la Bounce Sound. Huyu ni mkali wa melody kutengeneza sound zote, producer wa audio. Huyu anapatikana maeneo ya Nzenge. Kama vipi unaweza kumcheki tu tena kupitia 0748 35 97 41. Namba yake ni 0748 35 97 41. Lakini bila kuwasahau All Star Electronics, hawa ni warekebishaji wa vifaa vyote vya umeme, mafundi ambao wana ujuzi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba kifaa chako kilicholeta tatizo kidogo, wao wanakifanya basi kirudi katika ubora wake na uweze kuendelea kukitumia kama kawaida. Lakini pia wanapatikana mkabala na msikiti wa mjini. Unaweza kuwacheki tu kupitia nambari 0752 10 19 00. Ni 0752 10 19 00. Bila kusahau waliotufanya tukang'ara tukapendeza na kuwa na muonekano mzuri, wanakwenda kwa jina la Jojo Liquid Soap. Hawa ni wasambazaji wa sabuni za maji zenye marashi tofauti tofauti, lakini pia zenye kufaa zaidi kwenye upande wa usafi wako. Hiyo ni kufua, kuosha vyombo au kudekia, vyote unakuwa uko poa zaidi. Hao wanapatikana pale soko kuu pale Njombe, au unaweza kuwacheki tu kwa nambari ya simu 0685585846. Nambari yao ni 0685585846. Hao ndio wadhamini wetu ambao wametupa shavu la kutufanya tuvimbe katika upande wa Star Wako Kitani Kwako, na mimi nakwenda kwa jina la mzee wa tatu, niko naye Uncle G nyuma kamera, tufanye kwamba tuende kung'ara. Tuko paka baadaye sana, lakini mwamba ambaye nimekuletea niko naye hapa bwana Masai.
Yeah, ni aje mwanangu?
Bwana safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Bwana za kitambo kidogo.
Niko poa ndugu yangu.
Tumekuwa tuonani, mishe zimekuwa nyingi nyingi nini hapa na pale.
Yeah, of course.
Bwana Star Wako Kitani Kwako leo imetia kambi hapa ndani ya Makambako.
Yeah, karibuni sana.
Asante sana. Bwana, wewe leo ni star wetu katika kipindi chetu cha Star Wako. Tunashukuru kwa kutupokea, lakini kubwa zaidi tunaomba tu tupe ruksa tupige mastori kidogo na wewe hapa ili tuweze kupeana habari.
Haina noma, karibu sana.
Asante sana. Bwana Masai the Don.
Yeah.
Kwanza kwa mara ya kwanza unaonekana ndani ya Asili Yetu TV.
Of course mimi mziki sijaanza leo. Historia ya mziki wangu ni ndefu sana. Na kabla sijaanza mziki mimi nilikuwa napasua mbao.
Kabisa, maana wakinga wengi kule biashara kubwa ni mbao.
Mimi na kabla ya kupasua mbao nafikiri nilikuwa dalali wa mahindi. Nilikuwa nanunua mahindi vijijini, nilikuwa na mshikaji mmoja ndio Yona Mgawa pale Njombe.
Huyu anapatikana
Tulikuwa tunanunua mahindi vijijini, nilikuwa nakaa Ramadhani.
yeah.
Baada ya kwenda naye nikaja nikaacha hiyo, na washikaji wakaja wakaniambia bwana, kuna dili la kupasua. Mimi nilikuwa sijui kupasua mbao, lakini nikaingia mikumbo na washikaji, nikaingia chaka huko kwenda kupasua.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Kitambo sana, sikumbuki mwaka gani.
Kwa hiyo nimeenda kule mimi of course mimi nilianza kupenda sanaa muda mrefu nikiwa bado mdogo. Mimi nilikuwa nacheza sana muziki vilabuni haswa. Na babangu mimi unajua alikuwa anakunywa. Kwa hiyo akitoka anatoka na mimi nilikuwa napendwa sana na babangu. Kwa hiyo tukienda huko basi tunapofika kilabuni mimi ni kucheza muziki tu. Watu wanakaa wananiangalia mimi. Kwa hiyo nafikiri kipaji kilianzia hapo nikiwa bado mdogo sana. Na nimeenda baada ya kuwa nimekuwa mkubwa nikawa napenda kuimba imba na vitu kama hizo, bila kujua mwenyewe kama nina talent ya kuimba na napenda kuimba. Oh, nafikiri ninapofika mwaka 2008 rasmi, labda hapo nikatishe tu niende haraka. Mwaka 2008 rasmi, nikiwa Iringa ndipo niliposajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
2008. Aliyegundua sasa kipaji mpaka kufikia unaingia kwenye Baraza la Sanaa Tanzania ni nani sasa?
Kipaji nilikigundua mwenyewe baada ya kuanza kufanya kidogo kidogo. Nilikuwa na rekodi kwenye studio za kawaida, local studio za mtaani. Nikawa na rekodi, lakini pia nikawa naona sasa nafanya vizuri. Lakini kabla sijaingia deeply kwenye kuimba, nilikuwa naigiza na nilikuwa na kundi moja inaitwa Pambana Fasaha Arts Group ambalo lilikuwepo pale Iringa, na mimi ndio nilikuwa founder wa ile group, tukawa tunaigiza. Kwa hiyo katika masuala ya kuigiza na nini, bado nikawa na wiwa kufanya muziki. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naigiza huku nafanya muziki, naigiza huku nafanya muziki. Baada ya hapo kuna katibu mtendaji wa kipindi kile alikuwa anaitwa Mheshimiwa Ruhala wa Baraza la Sanaa Taifa pale BASATA. Alikuja Iringa kwa ajili ya kutupa semina na mheshimiwa mmoja anaitwa Manyanga kama sikosei, mwaka 2008. Lakini kipindi hicho mkuu nani na afisa utamaduni wa mkoa wa Iringa alikuwa anaitwa Kadindi. Wakatukusanya wasanii wote wa mkoa wa Iringa pale, tukaenda kwa ajili ya kupata semina. Baada ya hapo wakatushauri tusajiliwe. Umeona? Kwa hiyo kujisajili kwa mara ya kwanza kabisa nilijisajili nikiwa Iringa mwaka 2008. Kwa hiyo nikawa naendelea na sanaa.
Okay, uliingia kwenye, yani tumesema umeenda sasa kwenye chuo cha BASATA pale ulifanya muda gani?
Sio chuo. BASATA sio chuo. BASATA ni taasisi.
Taasisi ambayo inasimamia sanaa.
Lakini pia ni baraza, sio taasisi. Ni baraza la sanaa la taifa.
Lakini kuna
Ni baraza ambalo linasimamia masuala ya sanaa na wasanii na kazi zao. Haijalishi sanaa aina gani, uchoraji, uchongaji na kadhalika. Lakini pia baada ya hapo, hapana, sio Bagamoyo, hiyo ni Dar es Salaam.
hiyo Bagamoyo hiyo. Okay.
Maana hapo nimesajiliwa Baraza la Sanaa. Tukiachana na Bagamoyo, Bagamoyo nimeenda juzi tu mwaka jana, mwaka 2021, kitu kama hicho, 2022. Ya 22 mwaka juzi. Kwa hiyo ya baraza ile ya nini ya Tasuba unazungumzia.
Tasuba.
Tasuba ni taasisi ambayo ni taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, ndio kirefu chake.
Okay.
Maana yake ni Tasuba. Hasa pale nilienda baada ya kuwa nimeshinda tuzo mbili, tuzo ya kwanza ya mkoa, tuzo ya pili ya wilaya. Kwa hiyo niliposhinda, tulipokwenda ngazi ya taifa, tulipofanya mashindano, tukaahidiwa na viongozi wa taifa kwamba bwana sisi tutawapa ofa kwenda kusoma chuo bure Bagamoyo. Kwa hiyo tulienda kusomesha watu Bagamoyo. Kwa hiyo ni msanii msomi.
Kwa sababu mimi nimeanza kufuatilia ukiwa Bagamoyo pale. Ndio maana nilikuwa nawahi kukopi. Ukiwa mpiga piga yale ya kiasili nini.
Okay. Okay, sawa sawa. Sasa hiyo ni baadaye sana maanake mimi nimetoka kutoka fikiria distance ya kutoka 2008 mpaka kufika 2020 na. Kwa hiyo bado pana distance kubwa sana.
Basi tuende tu kwamba sasa umekuja baada ya kupita kote huku, umekuja rasmi kwenye mziki. Ni mziki gani au wimbo gani ambao rasmi sasa ulikuja ukawa sasa official ukakutambulisha rasmi, sasa huyu ndo Masai ameiva, amepita kwenye vitengo tofauti tofauti, yani kama ni dhahabu imepita kwenye moto, sasa huyu amekuja ndo Masai sasa. Wimbo gani?
Nimefanya ngoma nyingi sana. Kwanza mwanzoni nilikuwa nafanya dance. Nimefanya muziki wa dance, nimejaribu kufanya R&B. Mimi sina sauti ya R&B na dance nilikuwa nafanya vizuri of course. Lakini baadaye nilipokuja kuswitch nikaanza kufanya muziki wa singeli. Ngoma ya kwanza kuimba singeli ilikuwa Danga.
Danga.
Yeah. Ngoma ya Danga ndo ambayo ilinifungulia njia na kunipa fans wengi sana na kuendelea kunifuatilia. Watu iliwapa attention kubwa sana. Kwa mpaka sasa hivi ni nyimbo ambayo naiheshimu kwa sababu ndiyo nyimbo ya kwanza kunifungulia njia kwenye muziki wangu wa singeli.
Lakini ukiangalia ukitaja kanda ambazo we umeishi nyanda za juu kusini huku tunazungumzia mikoa ya Njombe labda Iringa na kwingineko, lakini pia umesema umekaa kanda kaskazini. Ukiangalia kanda zote hizi na mziki wa singeli bado haviendani. Ilikuweje wewe ukaswitch Kutoka kwenye dance mpaka kuja mpaka kwenye singeli, kwa sababu mazingira yote uliyoishi wewe hayaendani na mziki wa singeli.
Okay. Unajua nimeenda haraka sana kwa historia. Mimi nimezaliwa Morogoro, sehemu moja inaitwa Mvumi, kijiji cha Mvumi, Kilosa.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa kule, baada ya muda fulani ndo nilitoka nikaja Iringa. Nimeishi Iringa, sawa. Baada ya kutoka Iringa nimeenda kuishi Makete, sehemu moja inaitwa Kijombo kwa mjomba wangu, sawa. Baada ya kutoka Makete pia nikarudi Iringa. Nimetoka Iringa nikaenda Dar es Salaam. Sawa, nimeishi Dar. Nimetoka Dar nimeenda Arusha. Nikatoka Arusha nikaenda Kilimanjaro. Kwa hiyo nimezunguka sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Naweza nikasema Tanzania nimezunguka sehemu nyingi sana na najifunza vitu vingi sana. Lakini kabla ya hapo naweza kusema utamaduni wa kujua huu muziki wa Singeli, kwa sababu muziki wa Singeli ujue ni unaendana na vanga, mchiriku, ile tunaita mnanda, kwa muziki sindimba na kadhalika.
Mnanda.
Ni muziki ambayo ina uasili wa Tanzania. Kwa hiyo kujua huo muziki wa Singeli mwanzo kabisa, kabla sijaimba nyimbo ya Danga na kabla sijaanza kufanya dance, nilifanya nyimbo moja inaitwa Umetumwa na Nani, ni ya Mchiriku. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo nilipofanya nyimbo ya Mchiriku ilikuwa nzuri sana. Kwa kipindi hiko nikajua ni ngoma ambayo ingenipa nafasi. Lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuipa promo kubwa na nafikiri na hata ubora wa kazi yenyewe haikuwa na ubora mkubwa. Nilifanya katika studio ya kawaida sana. Kwa hata promotion kuifanya ilikuwa ni ngumu sana kuipeleka kwenye media kubwa.
Okay, sasa tunakuja kwenye upande wa huku nyanda za juu kusini kwamba wewe ukaswitch mziki wako kutoka kwenye dance kuingia kwenye singeli, lakini ukiangalia maproducer wengi wa huku bado kutengeneza beat zile za singeli inakuwa changamoto, labda umkute producer ambaye ametoka mbalimbali. We hapakuia ugumu sana kupata beat ambayo inaendana na uasili wa mziki unaotaka?
Uko sawa sawa. Swali lako zuri. Of course mimi napata shida kwa ukanda ambao nipo kufanya mziki huu ambao naufanya, mziki wa Singeli.
Yeah.
Kwa sababu asilimia kubwa ya mziki wa Singeli sisi tunategemea ma producer na ma DJ.
Yeah.
Yaani DJ anapiga beat ya Singeli, alafu msanii unaimba, then producer anafanya mixing na mastering.
Anaimba.
Kwa hiyo ugumu ambao unaopata mimi nafanya beat inapigwa Dar na ma DJ ambao wanapiga beat za Singeli. Lakini baada ya hapo nikitoka kwenye kupiga beat nafanya vocal, naweza nikafanya Makambako, si ndio? Lakini nikishafanya vocal Makambako, lazima tena nitume data Dar es Salaam nikafanyie mixing na mastering kwa producer ambao wanaujua muziki wa Singeli. Kwa sababu muziki wa Singeli kuna watu ambao wanaupata na wanajua njia zake na kuupiga na jinsi ambavyo wanaumasa. Kwa hiyo shida na changamoto ambayo naipata kubwa ni hiyo kwa upande wangu mimi.
Asante, lakini hakuna producer wa ukanda huu ambaye umemshawishi naye kujifunza zaidi upande wa utengenezaji wa singeli, kwa sababu tayari wewe umeshatengeneza soko kubwa kwa ukanda huu wa huku kusini?
Bado tunaendelea kupambana, japo kwa kuna watu ambao wanajaribu. Kuna producer ambaye namtumia sasa hivi anaitwa Junior Medit. Yupo hapa Makambako na anafanya vizuri kwa muziki mingine, lakini pia muziki wa Singeli kwa upande wangu kuna baadhi ya vitu wanajaribu kufanya naye, anasogea anakuja, lakini bado sipati ladha ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo hata yeye pia huwa anasema, bro, hii kazi ili iwe nzuri zaidi tufanye 1 2 3. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu mimi navichukulia ni kama changamoto, lakini pia navibeba kama ni janga kwangu. Kwa upande wangu mimi ninaweza nikasema ni janga kwa sababu ni shida, napata shida sana kufanya huu muziki. Na ningepata producer ambaye anafanya muziki wa Singeli huku moja kwa moja akawa anamaliza kila kitu, ningepata raha sana. Yeah.
Okay, umeingia kwenye singeli, umefanya vizuri, umeshajulikana Tanzania nzima, of course sasa hivi wewe tayari ni kinara. Hakuna sehemu ambayo utaenda ukasema Masai the Don asikufahamu. Labda huyo mtu basi atakuwa hajui muziki wa singeli.
Yeah.
Kwa upande huu sasa, zao lako lolote ambalo labda kuna wasanii ambao naye wameanza kuvutiwa na kufanya muziki wa singeli kama kwa ukanda huu wa kusini?
Wapo wengi, japo kwa sijawafuatilia kwa undani zaidi, lakini kuna mdogo mmoja tu wa Joseline naye anakuja anafanya vizuri. Kuna wasanii wengi unaona wana inspire kazi ninayofanya na wanavutiwa nachokifanya na wanapenda kufanya kama mimi. Mimi nashauri tu wapambane wafanye, kwa sababu muziki, unajua muziki hauna star milele. Mimi na nafasi hii sasa hivi. Kuna watu wengine pia wanatakiwa wapate nafasi na Oh, mimi nashauri tu watu wapambane, wafanye. Muziki una mambo mengi sana. Kwa watu wajitume, wafanye vizuri.
Njombe ni mkoa ambao of course una wasanii wengi sana. Kuna wasanii wadogo kabisa, wasanii wa kati na wasanii wakubwa ambao ndio wenyewe tunawaangalia kama kioo. Lakini bado mwamko katika upande wa matamasha ya burudani ya mziki bado umekuwa ni mdogo sana. Na imefikia hatua hatupati matamasha makubwa kama labda haya festivals kubwa kama Fiesta nini nini. We unaona changamoto ni nini sana?
Changamoto ni umoja. Na wasanii wa Njombe asilimia kubwa ni wa binafsi. Alafu kila mmoja anajua. Oh, siwezi kuzungumza sana kwa sababu unajua si kaonekana kama nawasnichi watu, lakini kiuhalisia ndivyo ilivyo. Kila msanii wa Njombe anajikuta star, anajikuta anajua. Lakini kama tukiungana tukafanya muunganiko mzuri, tukakutana, tukawa tunajadili mambo ABC zetu, tukaweka mikakati, nafikiri hakuna jambo ambalo linashindikana.
Na mimi of course nimepita kwenye baadhi ya mikoa ambayo nimepita pita, huwa panakuwa na chama cha wasanii cha mkoa. Lakini kwa Njombe bado sijaona, au labda kipo lakini sijakipata mimi kukisikia kwamba kuna chama cha wasanii ambaye mnakutana na kutengeneza mazingira ya kuwa pamoja.
Na vyama vinakuwepo, lakini shida ni kwamba mwanzo kulikuwa kuna umoja ulikuwepo, tulitengeneza umoja. Na hasa Makambako kulikuwa tulitengeneza umoja wa wasanii ukisimamiwa na maafisa utamaduni wetu wa halmashauri. Lakini baadaye mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi, mimi nilikuwa katibu. Kwa hiyo ilifika mahali tukawa tunadharauliana sisi kwa sisi, hatutaki kusikilizana, tukiitana hatutokei kwenye vikao na vitu kama hizo. Lakini yote kwa yote yale yale tunarudi pale pale kwamba kila mmoja ajikuta star, kila mmoja anajua. Kwa hiyo unaacha kwa sababu unajua unapowakusanya wenzio kwa ajili ya kuwapa ABC, tunabadilishana mawazo. Mimi naweza nikawa najua hili, wewe ukawa unajua hili. Tukikutana tukakusanya maoni yetu na mawazo yetu, nafikiri tutajenga kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunatengana, kila mmoja akafanya kwa uwezo wake na nguvu yake, tayari nguvu ya umoja inapungua. Na hata kuweza kufanya jambo kubwa, hata kuingia serikali ukaambia bwana tunaomba sisi kama wasanii tumeazimia 1 2 3, ni vigumu. Huwezi kaenda, siwezi kaenda kama Masai the Don nikaenda nikamwambia labda mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimekuja naomba hiki na hiki. Ningekuwa na timu ya watu wangu nyuma na wasanii wenzangu nyuma, kwamba bwana mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tumekuja kama timu ya wasanii wa mkoa wa Njombe, tunaomba 1 2 3, tunasikiliza. Lakini siwezi kwenda peke yangu nikaomba 1 2 3 mimi ndio msanii. Kwa kama tunapenda tupige hatua, tusogee. Haijalishi unaimba muziki gani, haijalishi unafanya sanaa gani. Tutengeneze mazingira ya kukutana kama wasanii, tutengeneze umoja kama walivyo wanachama wenzetu watu wa filamu wana uongozi wao. Na sisi wasanii wa muziki tuwe na watu wetu, tuwe na viongozi wetu wanaotusimamia, ili tuwe tuna watu ambao wanatusemea. Hata kutapotokea tatizo au kunatokea jambo lolote, kunatokea matamasha mbalimbali, basi tuambizane kupitia viongozi wetu. Lakini sasa unafika mahali unakuta watu wanalaumu tu, wabaki kulaumu, hawajui sanaa ina mambo mengi. Watu tunapambana kufa kupona, tunapambana usiku na mchana, hawajui.
Bwana, hayo ni mawazo yake Masai the Don ya ametoa tu kwamba ili mziki wa Njombe uende vema na ufike mbali zaidi, kutambulika kitaifa na kimataifa kwa ujumla, kwamba ni vema wakatengeneza kwanza umoja wa wasanii wa Njombe, lakini pia wakakaa ili waweze kupata viongozi ambao watakwenda kuwasemea katika ngazi ya serikali, ili serikali naye iweze kuwapa shavu nao waweze kuonekana zaidi. Na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana ambao inawasibu wanamuziki wengi wa Njombe kwamba wanakataa umoja hasa wa kwao kwanza, ili waweze kupata viongozi ambao wanakwenda kuwasemea katika ngazi za serikali na wao waweze kutambulika zaidi. Hayo ilikuwa mawazo yake Masai the Don, lakini bado uko nami mzee wa tatu, nyuma kamera tuko naye Uncle G, na hii ni Star Kitani Kwako ndani ya Asili Yetu TV. Tunakwenda kupashana habari za kiburudani zaidi, na leo tuko Makambako dukani kwa Masai the Don. Hili ni duka lake ambalo anauza bidhaa kama unavyoziona. Ni bidhaa za kila aina, ukitaka suruali, ukitaka makoti ya suti, ukitaka mashati yanapatikana hapa. Ni msanii ambaye Kwanza anajitegemea katika mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi anaamua kuwekeza kile kidogo alichokipata kwa ajili ya kumsaidia kwa maisha baadaye, kwa sababu hii ni sanaa, huwezi kujua kuna leo na kesho kwamba anapokuja kutetereka kidogo, basi awe na kile ambacho anaweza kukishika kikamsaidia kidogo katika upande wa uendeshaji wa maisha. Bana Masai, bado tuko na wewe kwamba turudi kwamba sasa hawa wanamuziki wa Njombe, na imekuwa sasa kama desturi kwamba hata wadogo wanaokuja wanaiga kwa nyie wakubwa, kwamba wameshaona nyie hamna mshikamano na wao wanaiga. Wewe unaona sasa tufanyaje ili kukomboa hawa wadogo kuachana, kwa sababu hawa wakubwa hata tukiwapigia kelele kwamba tukutane na umeshasema kwamba kila mmoja anajiona star. Tudili na hawa wadogo. Wewe unaonaje tuwafanyaje hawa wadogo ili wasiige kwa hawa wakubwa waliotangulia?
Sasa kama wakubwa wenyewe hamna umoja, wadogo watafanyaje? Sababu unajua hata nyumbani sawa, watoto nyumbani pia wanafuata wazazi. Unajua tabia za wazazi pia huwa watoto wanaweza kuzirisi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sisi tuliotangulia kama tuna tabia za ovyo, basi na wanaokuja watakuwa na tabia za ovyo vile vile. Umeelewa sio?
Sawa.
Mimi nafikiri kikubwa sisi wakubwa tuonyeshe njia, hao wadogo watatufuata sisi.
Okay. Labda nikudokeze au sijui kama ulikuwa na habari kwamba kwa mwaka huu kuna tamasha lilifanyika linaitwa Njombe Festival ambayo ilikuwa linahusisha wasanii wa mkoa wa Njombe, lakini wengi wasanii wakubwa walikuwa kama vile walilisusia lile tamasha kwa kila walipofuatwa na viongozi wale wakawa wanadai pesa nyingi ili kushiriki kwenye ile tamasha, na kitu ambacho kama vile wanadidimiza zaidi sanaa ya mziki hasa mkoa wa Njombe. Sijajua wewe habari hizi ulipata au wewe haujakufikia?
Hapana, mimi hawakuniambia. Lakini mimi naweza kusema hawakuniambia pia ni kwa sababu labda ya kuwa busy sana. Na huu mwaka, of course mimi nimekuwa busy sana huu mwaka kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa.
Okay. Lakini taarifa ulizisikia kwenye vyombo vya habari na uliziona?
Na mimi nilikuwa naona mitandaoni tu kuna tamasha Njombe Festival na vitu kama hizo, wasanii wanapostiwa ambao walikuwa, na mimi nilikuwa kwenye group moja hapo nafikiri la ile Njombe Festival.
Ndio. Yeah.
Sikupewa taarifa ya moja kwa moja Masai the Don tunahitaji 1 2 3, hapana. Hiyo sijajua. Lakini kama kuna watu ambao walifuatwa na wakabageni bei ikaonekana si. Unajua sanaa sometimes unaweza ukamlaumu msanii na ukamuonea. Mimi au wasanii sijajua ni akina nani, lakini naweza nikasimama kwa upande mmoja au mwingine, sijajua gharama sana kujitangaza na vitu kama hizo.
Najua.
Na mpaka nafikia leo tunapata nafasi ya kuzungumza mimi na wewe, ni namna gani umeona juhudi zangu unazozionyesha na ni jinsi gani ambavyo napambana. Sasa sio napambana for nothing, sipambani bila pesa bro. Napambana na kuna pesa nawekeza, watu wanawekeza sana. Kwa hiyo kama kuna njia inawezekana pengine hata njia za ufikishaji wa ujumbe hakuwa sahihi kuwafikia hao wasanii, naweza nikasema hivyo. Au kama hawakufikia mwafaka, basi inawezekana pengine kwenye malipo yalikuwa chini sana.
Okay.
Na mimi nashauri haya matamasha yanavyoandaliwa yasiwe, ni kweli anataka kuwapromote wasanii, lakini yasiwe ya kuwadidimiza wasanii. Yaani msanii ifike mahali naye afurahie kwamba kumbe sanaa ni nini? Sanaa ni ajira kama ajira nyingine. Naye alipwe stahiki yake kama anavyotaka. Kama amepanda sana, basi mfike mahali mbageni ili asipate kuumia zaidi. Kuna matamasha mengine unajua hata serikali wakati fulani huwa inaandaa. Kuna matamasha huwa tunajitoa, tunayafanya bure, lakini kuna wakati mwingine nayo inakupa chochote angalau upate na wewe ufanyaje kufuta jasho. Yeah.
Okay, Masai, wewe una management mpaka sasa hivi katika uendeshaji wa muziki wako?
Na nafanya muziki, mimi nafanya muziki mwenyewe, na mimi ndo meneja, mimi ndo msanii, mimi ndo kila kitu.
Okay. Kwa hiyo wewe kama mtu sasa hivi anataka kuchukua kwa ajili ya kufanya show mahali, gharama ikiwa kubwa sana, yani haizidi shilingi ngapi?
Hizo waga tutaje. Sasa hapana.
Ikiwa ndogo.
Hizo hatuzizungumzi. Sema sawa.
Kwa sababu muziki si biashara. Yaani biashara lazima, mfano hapa kwako sasa hivi nikakuuliza shati la gharama sana, utaniambia hapa linaanzia kiasi fulani.
Shati la gharama sana hapa 15,000.
La chini sasa ndo maana nimerudi kwako kwamba wewe ukichukua mahali kwa gharama sana shilingi ngapi?
12,000. Sasa huko kwenye sanaa hakuna kitu kibaya kama kuzitaja bei official, kwa sababu kuna watu wengine wanakuja Hafiki kule ambako umefika wewe.
Si ndo biashara yenyewe? Si inakuwa kati ya, yani unasema mimi akipanda sana huku, akishuka sana mwisho hapa.
Sasa kuna hapana, siku nyingine hapo tutaongea siku nyingine. Hapo siwezi kuzungumza. Lakini kikubwa tufanye kazi, tupambane. Na mimi nafikiri watu wote ambao wanahitaji burudani na sanaa kwa ujumla, wanawatumia wasanii kwenye shughuli zao mbalimbali, ziwe za kisiasa, ziwe za shughuli za kawaida, ziwe za nini. Basi waangalie jinsi ambavyo wanaweza wakawalea wasanii ili sanaa yetu ikue. Unajua sanaa inadidimizwa na watu wenyewe. Sisi ndio tunaochangia kudidimiza sanaa. Yaani sanaa inadidimizwa na sisi. Sawa.
Sawa.
Yaani unamchukua msanii unataka umtumie, alafu unamtumia bure. Anatoka sehemu A kwenda sehemu B ametumia nauli. Unaelewa?
Ndio.
Anakuja kufanya shughuli yako bro. Alafu baada ya hapo amefanya shughuli yako imeisha, anarudi kwa mguu. Huko sio kumjali msanii. Kwa hiyo wasanii ili wafike mahali nao wajue kumbe kwa hiyo sanaa kumbe ni ajira kama ajira nyingine.
Okay.
Basi tuwaende wasanii, tuwajali kwa chochote kitu, angalau hata wakawa wanafuta wapata hata kifuta jasho, sio mbaya.
Okay, basi nikupe tu nafasi kwamba Njombe tuna wasanii wengi sana, of course wengine mnajuana, wengine bado hata hamjajuana, lakini mimi nirudi kwa wale ambao unajuana nao kwa mkoa mzima wa Njombe, haijalishi ni yuko Lupembe, yupo sijui wapi, Masage sijui wapi. Nataka unitajie angalau nyota watano ambao unaona kabisa hawa wanakuja vizuri na wakifanya vyema kabisa kina Masai wengine wanaongezeka na mkoa utakaa vizuri. Watano tu ambao nyota wanafanya vizuri zaidi.
Wasanii wa Njombe bwana, utakudanganya. Msanii sio msanii.
Si mkoa wako, si tunakutana nao huku huku huku.
Sasa huu mkoa wa Masai the Don na BTK.
Kwamba ina maana mko nyewe wawili tu, wengine hamna.
Sasa wengine bado si
Hao hao ambaye unajua, sikiza nikwambie Masai, kuna mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyu mshikaji bana yuko fresh, talent imekaa vizuri, vocalist iko safi, kuna kitu tu anafeli labda support au nguvu, pesa, kwa sababu ya muziki of course ili uende lazima pia utoe pesa.
ngoja sasa.
Kwa hiyo unaona tu huyu mtu akiwa na pesa tu kidogo mambo mengine yako vizuri, kwamba huyu bwana anatoboa, tunampata Masai mwingine au tunampata B2K mwingine kama ulivyosema. Kwa hiyo tusiangalie tu B2K na Masai.
Umesikia? Sikia. Labda nifanye research.
So research. Masai wamefanya matamasha mengi sana.
Kwa sababu ngoja. Ni sahihi wasanii wapo wengi sawa. Lakini sasa kuna wasanii ambao unasema huyu msanii yupo serious. Unajua ukiwamtaja msanii, sawa? Tunapozungumzia msanii, msanii ambaye yuko serious kwenye jambo lake. Sio, unanielewa? Kuna wasanii wanafanya, sikatai, lakini hawapo serious kwenye jambo. Yaani wanafanya muziki. Unajua ule muziki wa kusikiza ghetto?
Kwa hiyo tunasema najua kwamba amempata bebi mpya, amemwimbia, ameweka akija anamwekea.
Ngoja, wewe unajua muziki wa kusikiza ghetto? Sasa wengi wanafanya muziki kama wa kusikiza ghetto. Yaani alafu kuna ule mtu anafanya muziki kwa ajili ya kusikiza na washikaji. Au mwingine anafanya muziki kwa ajili ya kuonekana na yeye ni msanii. Tunataka wasanii ambao wako serious wanafanya muziki.
Unaniruhusu nikutajie mtu afu wewe unaambia anafanya muziki wa kusikiza ghetto au anafanya vipi?
Usitaje huo ugomvi. Huo ugomvi. Lakini kuna wanangu pia.
Ene wewe.
Ngoja, nilikuwa na wanangu pia kina Snella, sawa? Wapo madogo, alikuwepo Kisali. Sasa Kisali sasa ni walu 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 walu.
Aeleweki.
Walu walu.
50.
Haipo serious dogo. Aka dogo ambaye kwenye mapambano anapambana kweli kweli, lakini sasa ndio hivyo. Na ndio msanii ambaye naweza nikazungumza kwamba ni msanii ambaye alipata nafasi pia ya kwenda kusoma na amesomeshwa bure na Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tumepata watatu.
Tumesoma wote Bagamoyo. Lakini msanii ambaye naweza nikasema hajitambui huyu dogo, na mimi hii interview nataka imfikie. Huyu dogo popote alipo ajirekebishe tabia zake. Akirekebisha tabia zake,
Alafu yuko Njombe.
dogo anapambana sana. Ila sema shida ni kutotuliza akili basi.
Bwana, huu ni ujumbe wako K Sali. Wewe unajiita mtawala, anajiita mtawala.
Mtawala wapi tapeli huyu?
Bwana K Sali, ujumbe wako kutoka Masai the Don, yeye amekwambia kwamba una kitu na una uwezo wa kufika mbali, lakini changamoto ulionayo tabia. Na sisi kama Asili Yetu TV tunakuchana tu kwamba kwa kuwa kaka yako amekwambia sijui, na sisi tunaenda pale pale tunagongelea msumari hapo hapo kwamba ukibadilika tabia una kitu unaweza kufanya mambo mazuri zaidi na ukainua mkoa wa Njombe. Bwana, tumepata hapo, umemtaja Kaisari, umemtaja Sneila, B2K. Bado wawili.
Wapo wengi. Sema shida nimekwambiaje?
Mimi nimekupa watano tu.
Hao wote hao kina Snaila kina nani wote wanafanya muziki ya kusikiza ghetto. Ambao wafanye muziki.
Bwana Snaila, ujumbe wako wewe unafanya mziki wa kusikiliza ghetto.
Hapo wawe serious.
Hayo ni maneno. Lakini ina maana Snaila wewe bado hujamuelewa mambo yake.
Waweke, wafanye promotion, kazi ziende, wapambane. Hakuna kulemba mwandiko. Na nimesema hivi, mkoa wa Njombe ili sanaa ikue, lazima kuwe kuna ukweli mchungu ambao ukimwambia mtu hadi akasirike arushe ngumi. Sio, unanielewa?
Okay.
Yani ili sanaa ikue lazima tufikie huko. Ili watu tupambane tufikie malengo. Kwa hiyo lazima tuwaambie watu ukweli unaouma.
Ili tuweze kufikia mafanikio tunayotaka.
Yeah. Vijana wapo wengi wanafanya vizuri. Njombe bwana, sikudanganye. Njombe kuna wasanii wengi sana wazuri. Sawa. Na sitaki kusema ni wangapi na kina nani na kina nani, lakini kuna wasanii. Unajua ukitaka kujua Njombe kuna wasanii wazuri, andaa siku tukio afu waweke pale, kila mmoja apande aimbe. Na hata kiimba akapela tunajua hapa kuna watu. Kwa tuna wasanii wazuri wako wengi.
Kuna mtu anaitwa King Pasa, sijajua kama unamfuatilia fuatilia vipi au bado umeshamuona kwenye game.
Hapana, sijamfuatilia na simfahamu.
Sawa. Okay. Nashukuru. Tuachane na mambo ya sanaa, tupige mastori mengi sana kuhusu sanaa. Twende kwenye ni kwamba mbali na mambo ya muziki, wewe tumeona hapa umefanya investment kwenye upande wa biashara, lakini kuna labda mishe gani nyingine ambayo unapiga kuhakikisha kwamba ukipata mkwanja familia inakaa fresh na muziki wako unaendelea kupush zaidi,
No, mimi ninafanya biashara ya nguo kama hivyo unavyoona, na hili duka langu napambana hapa, wanangu wasikose kula, kwenda shule na vitu kama hivyo. Lakini pia najishughulisha na mambo mengine madogo madogo. Mimi na biashara vingine mtaani ambavyo kimsingi vinaniingizia kipato.
na utaki kuvitaja?
Sasa biashara zipo nyingi mwanangu.
Okay.
Sasa wakuta ninauza vitu vingine ambavyo sio vya kutaja hapa.
Bwana, sisi tunashukuru, lakini kama kuna mdau ambaye anataka kuwasiliana na wewe, labda unaweza kumpa mawasiliano kwa ajili ya biashara zako na mambo mengine.
Mambo mengine pia mimi ni ambassador wa Chai Imara.
Chai Imara hii inatengenezwa wapi?
Ya hii Chai Imara inatengenezwa hapa hapa mkoani Njombe na kiwanda kiko Lupembe. Mimi ndiye ambassador wao, nafikiri ndio ulikuwa unaona promotion na promote. Lakini pia hapa tuna branch Makambako. Tuna godown pale, tunahifadhi mzigo, lakini hapa nilipo pia hapa dukani kwangu nafikiri unaweza kupata mzigo wa kutosha hitaji. Hapa tuna package tofauti tofauti, tuna majani ya chai ambayo yana mchanganyiko wa tangawizi, package ndogo ambazo zina gramu 50, lakini pia tuna ambayo hayana tangawizi pia gramu 50, lakini pia tunao ujazo wa kilo 1 na nusu kilo zinapatikana pia. Ninazo hapa dukani pia kama balozi, lakini pia msambazaji.
Okay. Labda utuambie sasa kwamba mawasiliano, ilikuwa tumezungumzia upande wa mawasiliano, mtu anakuhitaji labda kwa mambo mengine, biashara za kawaida au kwa ajili ya kufanya show za muziki, mawasiliano yako.
Pia kwa show namba yangu ya simu ipo pale kwenye bio ya Instagram.
Okay.
Ya, akiingia Instagram pale check Masai under the under Don atapata. Akiingia kwenye bio yangu pale ya Instagram atakuta kuna mawasiliano yangu yote, atakuta kuna email, kuna namba ya simu na kadhalika. Lakini pia napatikana TikTok kwa jina la Masai the Don, napatikana YouTube pia kwa jina la Masai the Don. Kwa hiyo unaweza kaingia pale YouTube akasubscribe, like na comment kwenye channel yangu pale. Kuna vitu kibao nimeweka pale, kuna show zangu nimefanya, ataziona, kuna audio, kuna videos, ataingia pale ataangalia, ataenjoy muziki mzuri.
Bana, mimi nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika upande wa burudani, lakini kuwa kwenye kipindi chetu Wewe Ndo Star Wetu ilikuwa siku ya leo. Nikutakie kazi njema, majukumu mema. Tukutane tena siku nyingine. Labda kama una neno la mwisho kwa upande wa mashabiki zako au wadau wa burudani kwa ujumla.
Neno la mwisho ni kwamba tusapoti muziki wa Njombe unakuwa unaenda speed sana. Kwa hiyo tunaomba support yao, wasichoke kuwasupport wasanii wa Njombe, wasanii nyumbani kwanza, wasupport wasanii wetu. Najua wakiwasupport wasanii wa nyumbani wataenda kuleta matunda mazuri hata ugenini. Mimi naenda kufanya show sehemu tofauti ugenini huko, napokelewa vizuri, ni kwa sababu ya love yao walionipa wana Njombe na taji walionivika. Nimeamua pia nipeperushe vizuri bendera Ili nisiwaangushe watu wangu wa Njombe. Kwa hiyo naomba wasupport pia wasanii wengine ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Asante sana. Bwana, huyo ni Masai the Don ambaye leo tulikuwa katika kipindi chetu cha Star Wako Kitani Kwako, na tulikuwa katika mtaa wa soko kuu hapa mjini Makambako kuhakikisha kwamba anakusogezea yale yote ambayo tulikuwa tunapiga naye mastori, lakini shavu kubwa niwape Hombolo Wine kupitia kinywaji chao pendwa kabisa ambacho kimetufanya tunavimba katika mitaa hii na kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaburudika, bila kusahau anakwenda kwa jina la All Star Electronics. Wao ni warekebishaji wa vifaa vyote bora vya kile electronics ambao wanapatikana pale mkabala na msikitini, bila kusahau Jojo Liquid Soap pale maeneo soko kuu.